Kuhusiana na hali ya matumizi ya mbolea kwa wananchi wa mkoa wa Mara kwa msimu huu hayakuwa makubwa sana kwa sababu kiwango cha matumizi ya mbolea vile vile kinachangiwa na hali ya mtawanyiko wa mvua kwenye msimu husika, ambao kimsingi ndio unawaongoza wakulima muda gani wa kutumia mbolea. Pale ambapo mvua zitakuwa zimeleta changamoto, inawezekana wasitumie mbolea, sio kwa kutaka, ni kwa sababu hali ya hewa yenyewe imefanya wasiweze kutumia. Lakini ukilinganisha na maeneo mengine na mikoa mingine, bado vile vile kiwango chetu cha matumizi ya mbolea sio kikubwa, huwezi ukalinganisha na mikoa kama Ruvuma. Na ninaamini kwamba iko haja ya kuhamasisha jamii yetu kuelewa kwa uhakika faida ya matumizi ya mbolea, ni kwa kiwango gani wanaweza wakapata wakitumia mbolea ikilinganisha na kutokutumia mbolea kabisa, sababu ukanda huu kwa muda mrefu wamekuwa sio watumiaji wa mbolea za viwandani ikilinganisha na mikoa ya kusini. Lakini tunaamini kwa kuhamasisha na kwa kurudi tena wawekezaji wetu kwenye zao la tumbaku kule halmashauri ya wilaya ya Serengeti, ambapo kimsingi kwenye sekta ya tumbaku wana usimamizi mzuri wa matumizi ya mbolea ya viwandani, inawezekana ikachangia kuongezeka kwa kiwango cha matumizi ya mbolea. Nimeambiwa kwamba katika msimu unaokuja tunatarajia kutumia vyama vya ushirika ni badala ya mawakala. Tunadhani kwa sababu vyama vya ushirika vinaundwa na wananchi wenyewe, na tumekuwa na vyama vya ushirika kwa muda mrefu na vina ushawishi ndani ya jamii, na kwa lengo hilo la kuhakikisha kwamba wananchi wanapata ile huduma ya mbolea kwa karibu zaidi, naamini kwamba pengine inaweza pamoja na kurahisisha mazingira ya upatikanaji wa mbolea, lakini inaweza ikachochea ongezeko la matumizi ya mbolea. Na kwa sababu tupo na kwenye mkakati wetu kwenye halmashauri ni pamoja na kuongeza kiwango cha mapato, kwa sababu sisi wakulima wa kilima tunategemea ushuru wa mazao. Kwa hiyo tunategemea, tuna wajibu wa kuhamasisha ili kuhakikisha kadiri wakulima watakavyokuwa wanatumia mbolea na kuongeza kipato, halmashauri zetu vile vile zitapata ushuru.
Kwa msimu huu tunaingia kwenye zoezi ambalo tumeelekezwa na serikali la kusambaza mbolea ya ruzuku. Sisi kama chama cha Pamba Mara tumejipanga kama ifuatavyo. Tumeamua kuwa na vituo kadhaa kwa kila halmashauri ya wilaya, na huko tutapata AMCOS ambazo zitasaidia kutoa huduma kwa wakulima wetu, kwa sababu ndio lengo la serikali, mbolea kuwafikia wakulima. Kwa hiyo kwa kwanza tutakuwa na vituo vifuatavyo. Katika halmashauri ya Bunda DC yenye maeneo mtawanyiko wa majimbo matatu, tunavyo vituo vitatu. Jimbo la eneo la Kibara Mwibara tutakuwa na kituo cha Kasuguti AMCOS, na Bunda TC tutakuwa na pale Ushashi Jineri ambapo kuna magodown ya kutosha. Hapo ndipo kwa kituo chetu kikuu cha kupokelea mbolea. Lakini katika eneo hili la Bunda DC vile vile kuna eneo la Nyamuswa, jimbo la Bunda, ambapo tunapendekeza AMCOS ya Busengete itasambaza katika eneo hilo. Na kwa wilaya ya Serengeti tuna vituo viwili kutokana na geography ya wilaya ya Serengeti. Tunayo Nagusi AMCOS ambayo inapatikana kata ya Isenye, lakini vile vile tuna Kemgesi AMCOS ambayo iko tarafa ya Ngoreme. Kwa hiyo inasaidia kusupply katika maeneo hayo. Na kwa wilaya ya Butiama tunacho AMCOS ya Mwibagi, Mwibagi AMCOS ambayo itasambaza katika halmashauri ya Butiama. Na kwa halmashauri ya Musoma tupendekeza AMCOS ya Suguti. Kwa hiyo katika AMCOS hizo ndio vitakuwa vituo vyetu vya kuuzia mbolea kwa wakulima wetu. Lakini kwa sababu ni tumeingia mara ya kwanza, mwakani tutaenda zaidi ya hapo ili kusogeza huduma Zaidi kwa wakulima wetu. Lakini shukuru vile vile kwamba changamoto zilizokuwepo mwaka jana imekuja na mpango mzuri ambao sasa package mkulima anaweza kupata hata kwa kilo 10, kilo 25 hadi kilo 5 kwa mahitaji yake ya mbolea anayohitaji. Lakini vile vile imezingatia gharama za kusogeza huduma hiyo karibu na mkulima kutoka makao makuu ya wilaya. Kwa hiyo tunashukuru sana, tuendelee, tuko pamoja.
Kwanza mimi niseme nawashukuru sana TFRA kwa kutukumbuka, kwa sababu kwanza hiki chama chetu ni kichanga, ndo kimeanza, kina takriban miaka 3 sasa. Lakini wametufikiria na sisi tuna uwezo wa kuhudumia wakulima wetu. Na sisi mkakati wetu tulionao sio wa kukaa mjini, ni kuwafuata wakulima waliko, kuwapa huduma stahiki. Tunahitaji kuweka kituo kikubwa Ushashi Jinel, ambako ndo yatakuwa makao makuu ya ofisi yetu kuu ya chama chetu. Pia tumeamua kuweka kila kituo, yani kila mkosi moja moja kwa kila halmashauri kuwepo na hicho kituo cha mbolea ili wakulima wetu waweze kupata huduma stahiki inavyotakiwa. Huu mfumo tunaona utatupa faida kwa sababu cha kwanza unatusaidia katika uzalishaji sisi wenyewe, mazao tunapata, kwa sababu nikiangalia mashamba mengi yamechoka kwa wakulima wetu, lakini wakishaanza kutumia hii mbolea watapata mazao zaidi ya kile walichokuwa wakitegemea kuvuna kwa kila msimu uliopita. Unaona? Cha pili, huu mfumo, hii mbolea inavyokuja ni pesa, mkulima atanufaika, huyo anayetoa pia atanufaika, na wale wanaopokea pia watanufaika. Kwa hiyo ni manufaa kwetu kwa ujumla.
Kweli wakulima wa Mara tumekuwa tukihangaika hapa na pale kwa miaka mingi kwa sababu mbolea haikuwa haipatikani, na hata ikipatikana ilikuwa inapatikana kwa bei kubwa. Na mara nyingi sisi wa mipakani vijana wetu ndio wamekuwa wakienda kuleta mbolea hiyo kwa njia zisizo rasmi, na hata hiyo mbolea ikija inakuwa wakati mwingine si ya kiwango, wakati mwingine si ya ujazo kamili. Kwa hakika mfuko mmoja mara nyingi ulikuwa unapungua kilo 2 hadi kilo 5. Kwa hiyo ni hasara kwa mkulima, licha ya kwamba ameinua kwa bei kubwa ya ujazo wa kilo 50 inakuwa ni ndogo. Isipokuwa rasmi, vijana hawa wakati mwingine walipata shida hata kwenda kuipata, na hata mkulima akapata hasara kwa kupoteza hela zake. Kwa umoja wetu wa ushirika tukaona tutafute mbinu ya kushirikiana na serikali ambayo kwa uaminifu wake na upendo wake ikatupa wakala kama wasambazaji wa mbolea kuanzia Novemba mwaka jana. Msimu ulikuwa umeshaenda, wakulima wengine wameshapanda. Kwa hiyo hata ya kupanda ilipokuja nyingine haikuweza kwenda kwa wakulima. Ile ya kukuzia nayo ikawa imekuja kidogo, kwa sababu hata wasambazaji walikuwa hawapo tayari, ama walioingiza nchini hawakuwa na mfumo wa kuileta huko. Ili tu ya changamoto kidogo, lakini kila jambo lina fursa yake nyakati zote. Mpaka sasa tumekuwa wa kwanza katika mkoa huu, na si ajabu hata katika Tanzania kuingia kama chama cha ushirika, na hatimaye serikali yetu sikivu imeamua na vyama vingine viingie huko. Ni jambo jema, na kwa hakika tunahakikishia umma tutaendelea kuwa wakala mwema. Wapo wakala wengine binafsi, hatuna ugomvi nao. Kitu mkulima anachohitaji mwanachama wa ushirika ni huduma ile ya mbolea. Faida ambazo tumezipata zaidi ni kutambulika kwa ushirika kwamba ni mtetezi wa mkulima yeyote yule, awe mwanachama sio mwanachama. Anapata huduma kwa karibu. Tumesogeza hiyo huduma jirani sana na mkulima, na tunaendelea kuboresha zaidi kama ulivyosikia leo tunaongea hapo, tupeleke karibu zaidi na wakulima wengi. Changamoto zitakuwepo, labda usalama wa pesa hiyo, lakini yote tuko pamoja na serikali. Tukifikisha karibu zaidi, tunahitaji wataalamu zaidi, tunahitaji usalama wa hiyo pesa, maana unapouza kwa mfano mifuko 100 kwa shilingi 70,000 70,000, hiyo ni milioni 7. There's a lot of risk, iko hatarishi zaidi. Kwa hiyo tutaliangalia. Unapotaka kuiuza kwa mfumo, unahitaji wataaluma wa kuingiza katika mfumo ili ionekane Chacha kanunua mbolea leo mifuko miwili katika kijiji fulani, katika kitongoji fulani, lakini inaongeza kapato kidogo. Lakini vile vile unapopata biashara kujulikana, unajitangaza katika umma kwamba upo.
Kuliko ungekaa kimya hata kama faida ni ndogo.
Kimsingi bwana, katika eneo la pembejeo kwa msimu uliopita tumejitahidi kufanya vizuri, ingawa tulianzia katikati baada ya kuwa imeonekana kumekuwa na changamoto nyingi. Ndio tuliamua kuingia pale, na kwa bahati nzuri tuliwasiliana na bodi ya nafaka na mazao ambao ndio watu wa kwanza waliotuletea ule mzigo. Lakini katika hatua ile ya awali kidogo kulikuwa na changamoto sana. Sasa baada ya kuona uhitaji ni mkubwa sana, chama kikuu kikaamua kuingia kwa kasi sana katika kuhakikisha kwamba mbolea inawafikia watu. Na baada ya kuwa kulikuwa na changamoto nyingi hasa katika wakulima kupata ile mbolea, kwa maana kwamba walikuwa wanapata usumbufu hata namna ya kugawiwa. Lakini baada ya kuwa tumeingia pale, kwa kweli tuliamua jambo lile lilienda vizuri, na bahati nzuri serikali ilituunga mkono. Kwa hiyo tukapata kampuni zingine kama OSP, kampuni ya serikali ya TFC. Kwa hiyo mbolea ikawa tumeisambaza kimkoa. Lakini kwa sasa tumejipanga zaidi kuhakikisha sasa mbolea tunahakikisha kwamba inaenda karibu kwa mkulima pale. Kwa maana kwamba tumejaribu kuainisha vituo ambavyo tutahakikisha kwamba mkulima anapata mbolea kupitia AMCOS zetu karibu, na tayari tumeshazituma kwa TFRA na wanazifanyia kazi kwa ajili ya kubaini umbali ili ikiwezekana, kuhusu swala la gharama la usafiri isiwe changamoto tena. Lakini tumehakikisha kwamba hiyo tumeainisha kimkoa ili kuweza kufanya jambo hili liwe jepesi.
Kikao cha leo kimekuwa ni kikao cha maana sana kwa sababu kinatoa mwanga namna gani sasa viongozi au madaiko mataiko wa maafisa pembejeo wa halmashauri zote za mkoa wa Mara kuzishughulikia changamoto zilizobainika kwenye awamu ya kwanza ya mfumo wa mbolea za ruzuku. Tunaamini kwamba kikao cha leo kitatoa mwelekeo mzuri tunapoingia awamu ya pili ya usajili au ya mbolea ya ruzuku. Tunaamini zile changamoto zilizobainika kwa awamu hii sasa hazitaonekana, hata kama zikionekana zitakuwa ni kwa uchache sana, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba sasa mbolea inapatikana katika mfumo uliorahisishwa zaidi. Tunaamini usajili wa wakulima wa awamu hii utakuwa ni ulioboreshwa kwa sababu ya changamoto zilizobainika sasa hivi, maamini awamu ya kwanza, awamu hii hazitaonekana. Tunaamini ya kwamba pia mbolea kwa kikao cha leo kilichokaa, mbolea itapatikana kwa urahisi zaidi, kwa sababu kwa awamu hii imeonekana ya kwamba vyama vikuu vya ushirika vinafanya vizuri kwa sababu vinafika mashinani. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba kwa kikao cha leo mkakati uliowekwa ni kuvishirikisha vyama vingine ambavyo havikuwepo kwenye mfumo ili viingie kwenye mfumo wa ruzuku ili mkulima aipate mbolea kwa wakati na kwenye maeneo yake, kupunguza ule umbali ambao alikuwa akiutembea kwenye aliyokuwa akiutembea kutafuta mbolea. Na hivyo tunaamini ya kwamba TFRA kwa awamu hii wameendelea kuboresha mfumo, wameendelea kuboresha mikakati na mbinu mbalimbali kuhakikisha kwamba mbolea inapatikana, na sio tu kupatikana lakini pia inatumika, kwa sababu kuna mikakati ya kufanya wakulima waone tija ya mbolea na mafunzo watakayokuwa wanapewa waone mbolea ina manufaa gani kwenye mazao yao.